Harimashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora kwa kushirikiana na wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imezindua miradi minne ya maji katika kata ya Bukumbi, Ndono, Nzubuka na Upunge iliyogharimu kiasi cha bilioni 2, hatua ambayo itasaidia wananchi hawa kutumia muda mwingi katika shughuli za uchumi.
Mkoa wa Tabora imepanga kufanya uzinduzi wa miradi 20 iliyokamilika kujengwa na inatoa huduma ya maji kwa wananchi vijijini yenye thamani ya shilingi bilioni 8.3 katika wilaya za Nzega, Sikonge, Uyui, Igunga na Kaliua, ambapo hadi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shuhuda kuwa tayari tumeshazindua takribani miradi 10 hadi sasa, ambapo Nzega tumezindua miradi 6, ya Sikonge tumezindua mradi mmoja, Uyui mpaka sasa tayari tumeshazindua miradi mitatu na huu ni mradi wa mwisho kuzindua katika wilaya yetu ya Uyui. Na miradi yote ambayo imezinduliwa au inayozinduliwa katika wilaya yetu ya Uyui ina thamani ya shilingi bilioni 2. Kukamilika kwa miradi iliyopangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 22 na 23 na 23 24 kutaongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini katika mkoa wa Tabora kutoka asilimia 62.4 ya sasa hadi kufikia asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini ifikapo 2025.
Nilikuwa Nzega, nimezindua miradi mpaka miradi mingine imebaki. Nilikuwa Igunga, nimeendelea kuzindua miradi. Hapa nani sasa hivi tuko hapa Uyui. Mpaka nawaulize wenzetu wa RUWASA, haya maji tunazindua miradi yote, Mwenge tunategemea mwezi wa 8. Watazindua nini? Wananiambia mama, miradi ni mingi. Mama, pochi imefunguka, pesa zimetoka, maji yanamwagika kila mahali, wakina mama ndio sasa zinawashuka kichwani. Rais Samia oye! RUWASA maji bombani. Kwa hivyo maji yanaenda kuwa sasa historia kwa Tabora. Sisi Tabora tulikuwa tuna shida kubwa sana ya maji. Tumekuja hapa kabla ya Mheshimiwa Rais tulikuwa tuna upatikanaji wa maji chini ya asilimia 50. Leo hii tunazungumzia kwa mkoa wetu wa Tabora asilimia 62. Lakini 62 kwa sababu tuna wilaya zilikuwa zina changamoto kubwa sana ya maji. Kama wilaya ya Urambo tulikuwa tuna asilimia 30. Wilaya ya Kaliua tulikuwa na asilimia 42. Lakini sasa hivi tunapozungumza na wenzetu wa RUWASA wako hapa, tumewatuma sasa baada ya uzinduzi wa miradi hii waende wakapige mahesabu ili tujue asilimia iliyopanda. Tunategemea kutokana na fedha nyingi zimekwenda katika sekta hii ya maji, miradi mingi imezinduliwa. Tulitoa, Mheshimiwa Rais aliweza kupatikana kwa fedha karibu bilioni 143 kwa ajili ya kuendeleza awamu ya pili ya maji ya Ziwa Victoria. Na hii ambayo tunaendelea nayo ya visima virefu, tumepokea juzi mashine ya kisasa na vyombo vyake vya uchimbaji wa visima. Hatujawahi kuchimba maji urefu wa mita 350 kwenda chini. Leo hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta vifaa vyenye uwezo wa kuchimba maji kisima kirefu unachokijua cha mita inafika mpaka 350. Rais Samia oye! Ni sawa na viwanja vitatu vikubwa vya mpira wa miguu. Mabomba yanazamishwa mpaka chini. Tunaambiwa changamoto ya Uyui maji hayapatikani chini. Sisi tunasema kupitia mashine hizi, hata hayo maeneo mengine yalikuwa na changamoto ya Kizengi, maeneo ya Tura, nina uhakika maji sasa hivi yatawapatia wananchi, watapata kupitia vifaa hivi vilivyoletwa, lakini kupitia mradi wetu wa Ziwa Victoria ambao fedha zinapatikana. Kwa hivyo changamoto yetu ya maji, wenzetu wakipitia mahesabu, nina uhakika tutakuwa tumeshafika asilimia 70 mpaka 75 tukiwa mwaka huu 2023. Ilani inatuelekeza ikifika 2025 maji mijini isiyo chini ya asilimia 65. Leo hii Tabora, ukienda manispaa pale tuna asilimia 95, ukienda Nzega tuna asilimia 98.
Tumeshapita hata kiwango cha ilani. Lakini pia katika mkoa kwa ujumla, vijijini tuna uhakika mpaka ifike 2025 tutafikia lengo la maji kwa asilimia 85 na zaidi.
Leo hii ni mshangao mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakula matunda ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Rais wa nchi yetu anafanya kazi nzuri, ana nia njema na Watanzania na ana moyo wa kujituma. Utamwona tu mtu kiongozi kwa sura yake na matendo yake kama kweli anaijali jamii. Sasa hiyo inadhihiri baada ya kuja Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuzindua mradi huu. Hakika Samia Suluhu anafaa na kwa kweli ni rais wa karne ambao ni hitaji la Watanzania katika kipindi hiki. Anapaswa kupongezwa sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila kukicha anaendelea kuzipekua kurasa 303 za ilani ya CCM, kila kurasa anaitekeleza. Na mimi naamini Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka ifikapo mwaka 2025 kurasa zote atakuwa amezipitia na atakuwa ametekeleza kwa uhakika, kwa sababu tunaona dalili tosha mwendo wake na kasi yake rais wetu kwa namna anavyofanya kazi vizuri.
Kutokana na juhudi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya kutua ndoo kichwani, mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu akasisitiza juu ya umuhimu wa utunzaji wa miundombinu ya maji.
Sungusungu mpo? Sungusungu mpo? Wananchi mpo? Wenye nchi mpo? Ndugu zangu, mtu yoyote atakayebainika kwa ajili ya kwenda kuharibu miundombinu hii iliyogharimu fedha hizi zaidi ya bilioni 1, huyo mtu atachukuliwa sheria na kuwekwa ndani na kufungwa, na huyu mtu hatufai katika jamii yetu ya wananchi wa Nzubuka. Ninawaomba wananchi, nyie ni mashahidi kwamba katika kipindi chote hicho tulikuwa tunahangaika kuchota maji, kutafuta maji kwenye madimbwi pamoja na visima. Leo hii tunayo maji salama safi ambayo yako kwetu hapa Nzubuka. Ndugu wananchi, maji ni uchumi. Kama tulikuwa sasa tunahangaika na kutumia muda mwingi kwa ajili ya kwenda kuchota maji, kutafuta maji, muda huo sasa tutautumia katika shughuli za uzalishaji mali. Jipigieni sana makofi. Kwa nini? Kwa sababu unapohitaji kujenga nyumba, kufyatua tofali, ndugu zangu wananchi, unahitaji maji. Unapohitaji kupika unahitaji maji. Lakini haya maji sasa hivi yako karibu nasi. Kwa hiyo muda tuliokuwa tunautumia kwenye shughuli mbalimbali za kutafuta maji, sasa jukumu letu litakuwa moja tu, maji yako mlangoni, ni kuchota na kufanyia shughuli za uzalishaji maji.
Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kwa Watanzania, kwa kuwahudumia, kwa kuwatekelezea miradi ya maji kama hii. Aidha, tunashukuru Wizara ya Maji inaongozwa na Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa kufanikisha ujenzi wa mradi huu. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kwako wewe mwenyewe mkuu wetu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo mnatusimamia na kutuelekeza katika utekelezaji wa miradi. Sambamba na hilo, tunapenda kutoa shukrani pia kwa Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwa pamoja na sisi katika utekelezaji wa miradi hii.
Yaani inatakiwa sisi kama sisi wananchi au wasimamizi wa mradi wa maji tuwe makini kwenye kusimamia haya maji kwenye miradi hii, ili hata wananchi waweze kuwa kioo katika mradi huu wa maji, tuweze kuwapendezesha, pia tuweze kuwa na mvuto sisi wauzaji wa maji. Kwa hiyo ninajisimamia na ndugu zangu hawa ambao tunasimamia nao kwenye maji, tuwe mfano bora kwa watu wengine.
Kutoka mkoani Tabora, Rahel Nyabali, hii ni Global Online TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.